Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumalizia kipindi cha kwanza na kipindi cha pili cha dakika 20 20, endelea kufuatilia mawaidha haya, ufuatilie moja baada ya mengine, yanaweza yakakusaidia kama wewe mwanaume ama kama wewe ambaye uko na familia. Kuna yale ninayeyazungumuza, kwa hakika familia zetu zinayumbayumba, familia zetu zinapitia, na familia zetu zimevunjika, zimebomoka kwa ajili yetu sisi wanaume kukosa kuwajibika kisawasawa tunapokuwa na wanawake wawili, watatu au wanne. Na sai siku yetu ya leo tutazungumzia ni kwa vipi tutaweza kukabiliana na haya mambo ili familia yetu iweze kukaa sawa sawa, ili hawa watoto wa tumbo mbili ya mama wawili watatu waweze kukaa sawa sawa, waweze kuheshimiana. Kwa sababu utakuta mwanaume uko na wanawake wawili watatu unaishi nao, lakini ni sawasawa na kuishi na mwanamke mmoja. Na utakuta hawa wanawake wengine ni sawasawa na kwangu hasa umewapatia talaka, lakini kwa sababu ya tamaa yako, kwa sababu ya kukosa kuwajibika, ukajikuta umejitwika mzigo wa wanawake wanne, lakini unalalia upande mmoja tu, unalalia upande wa mwanamke mmoja ukijishikilia. Kwa wao wengine tabia zao ni mbaya, kwa sababu wanawake hawa wote uliwaoa kwa sababu ya uovu ya wengine. Haukuoa wanawake kwa sababu Qur'ani imesema ukiwa kama unajiweza, ukasema wacha ni wewe pale kuna mtoto yatima, kuna mtoto msichana yatima maskini, wacha nikamtoe pia kama yeye mtoto yatima, nikamlete nikamuoe kama mtoto aweze kuwa katika hii familia, niweze kumlea juu ni yatima, niweze kumfariji kupitia katika ndoa yangu. Mbali wewe ulioa mwanamke kwa sababu huyu mwanamke mwingine hakuwa anakusikiliza, hakukuwa anakuheshimu. Lakini advice yangu kama mimi ama maono yangu kama mimi, unapooa mwanamke wa pili, wa tatu kwa sababu ya hao wengine wa kuheshimu, hiyo ni sawasawa na hawa wanawake kuwapatia talaka, na yule aliyepatiana talaka anaweza akawa ni bora zaidi kukuliko wewe. Na ni vyema wewe mwanaume unapoona kama mwanamke ambaye unaishi na yeye kama hakuheshimu, hakupi heshima, ni vyema ukampatie talaka akapate mwanaume mwenye anaweza akamwajibikia. Na pia kama ako na watoto wako, ni vyema ukachukue watoto wako ukampe talaka yule mwanamke, alafu ukaoe mwanamke ambaye anaweza akakutii na kukuheshimu, kuliko ukaongezea mwanamke kwa mwingine kwa sababu akuheshimu. Wallahi utakuwa unaongezea msiba, na siku ya kiyama huu mzigo hautautatua na utafufuliwa ukiwa umeinama, umelegea, umeinama, yani umelemaa upande moja. Si lazima uzaliwe kiwete ukufe ukiwa kiwete, ufufuliwe ukiwa kiwete. Unaweza ukazaliwa ukiwa sawa, unaweza ukazaliwa ukiwa normal, lakini siku ya kiyama ukafufuliwa ukiwa abnormal. Unaweza ukafufuliwa, ulizaliwa ukiwa wewe sio kiwete, lakini ukafufuka siku ya kiyama ukiwa kiwete, kwa sababu ya yale ambayo Qur'ani imekuelezea uweke ihsani, uyaweke sawasawa, yamekushinda, unajitwika mzigo usiouweza. Kwa hivyo ukitazama 90% wanaume wengi hawana uwezo wa kumaintain wanawake zaidi ya wawili, bali wanaume wengi ni kama wako na uwezo wa kumaintain mwanamke mmoja. Kulingana na karakta zao na tabia zao, mwanaume ako na uwezo wa kumaintain mwanamke mmoja.
Ndipo unaona mwanaume, kama utakuwa na mwanamke ambaye hakuheshimu, tabia zake ni mbaya, Qur'ani imekuelezea waziwazi yule mwanamke apigwe taraka. Ndiyo maana ya talaka. Ni vipi utaongezea wanawake uwajaze na hauwadumii, uwahudumii, uwapi majukumu, hauwajibiki kama we mwanaume, hadi paka inafikia mwisho unajenga mbegu mbaya katika ndani ya watoto wako kwa ajili ya kuishi na wanawake ambao hawakusikizi. Ni kwa nini? Ni vyema kama mwanamke hakuheshimu nako na watoto wako, ni vyema ukampige taraka kwanza, ukamfukuze, mkawachane, mkatengane kwa uzuri, ukampatie talaka, mkawachane na watoto wako. Kama atakuachia watoto wako, ili uweze kutafuta mwanamke mwingine ambaye ataweza kulea hawa watoto wote, azae wake plus na wenye wako, awalee kama watoto wako. Kama atakupenda wewe pia apende na watoto, na pia kama ataleta upaguzi kwa watoto wako uliyewazaa, pia naye mpige talaka na wewe mwenyewe ulee watoto wako. Itakuwa ni bora zaidi kuliko yule mwanamke kuja kuweka mbegu mbaya kwa hawa watoto ambaye uliyezaa na yeye na hawa wengine aliyewapata kwa boma. Akianza kuweka mbegu mbaya, pia huyo amefanya nini? Amekanusha amri zako kama wewe mwanaume. Pia mpige taraka na wewe mwenyewe uweze kulea watoto wako. Ni heri hata kama utakuwa na uwezo wa kulea hawa watoto wa mwanamke mdogo na hawa wa yule aliyeenda, ni vyema ukachukulie hawa watoto pia wa kando. Kama utaona pia wataleta shida, ukachukulie hawa watoto nyumba yao, boma yao, shamba yao, maisha yao, ujue vile utawalea kama wewe mwanaume. Lakini ulee watoto wako, watoto haya nafaa wote uwalee pamoja, wasaidii na saidii, lazima wawalete pamoja ili hawa watoto waweze kupata funzo kwa wewe mzazi, na kizazi chako kiweze kuelimika, waweze kupata elimu bora kutoka kwako kama wewe mzazi, baba yao ya kuzaa hawa watoto. Kwa hivyo ukiona hata yule mwanamke uliyemuoa mdogo kama hana uwezo wa kulea hawa watoto wengine, anaanza kuwadharau dharau, hawapi heshima, hawawajibiki kama watoto wako wote, anapakuamo wake ndio bora. Ni vyema ndugu yangu ukafanye jinsi ambavyo maandiko yanasema. Ni heri ukafunge, ukakae bure, ukalee watoto wako wote wa hizi tumbo mbili ama tatu, ukawalee ili kutengeleza kizazi bora ya kesho hii. Naye pia kama vile vile utakuwa na uwezo, kwa sababu wanawake ni mbegu yao ni ile ile. Leo namleta ni mzuri, kesho ni mubaya. Hata huyu umemuoa leo ni mzuri, kesho ni mbaya. Kwa hivyo kama hutakuwa na uwezo wa kuvumilia haya matatizo ambayo mama ya watoto wako anakupitisha ama mke wako, kama hutakuwa na uwezo, ni vyema ukampe talaka uweze kulea watoto wako ukiwa single father. Kwa sababu ukileta mke wa pili bado vile vile tena, bado tena utafanya nini? Atazaa, ule mwanamke atazaa, na bado tena hawa watoto watapitia majuto. Lakini kama utaweza, kwa sababu kupata mwanamke ambaye atalea mtoto ambaye sio wake, hiyo ni matanga, hakuna. Amlee kisawasawa, amfanyie ihsan mtoto ambaye sio yeye anamzaa, jambo kama hilo hakuna. Pako utakuta hapo katikati kutakuwa na wivu, kutakuwa na fitina. Atajaribu kugonganisha wewe mwanaume na hawa watoto aliyewapata kwa boma na watoto wake, Atawagonganisha na kuwatenganisha, kila mmoja akae kivyake. Atasema hawa watoto hawanisikizi. Akiona wewe baba mzazi ukiegemea watoto, pia atakupunguzia mapenzi kwako. Unakuta wale watoto wengine pia anawapanda mbegu mbaya ndani, hata ujaribu kupanda mbegu mzuri, atasema huyu sio, hawa si madugu zenu. So unakuta inaleta shida, unakuta inaleta matatizo, unakuta inaleta msiba. Kwa hivyo ndugu mpenzi unayenisikiza Muislamu, kama utapenda kuoa mwanamke wa pili, oa ukioa kwa ajili ya uwezo wako, ukijua utakuwa na uwezo wa kubalance hawa wanawake na kulea familia yako kwa sawasawa, kwa hisani, na kila mmoja uweze kumwajibikia aweze kuridhika, ili kuwaondoa ile mbegu mbaya iliyoko ndani yao. Uwalinganishe hawa wanawake na ulinganishe hawa watoto, na wote uwalee kama familia yako moja, uwalee sawasawa, ili hawa watoto waweze kuheshimiana na waweze kukuheshimu wewe kama mzazi. Na hapo ndipo kuna kibarua. Kuwajibika ndio kuna msiba. Ama ikiwa ni vigumu, wewe kaa na mwanamke mmoja kama jinsi ambavyo Qur'ani inakuelezea. Kama hautaweza kuwajibikia wanawake wawili watatu, ni vyema ukaishi na mwanamke mmoja, uwe na familia moja. Kwa hivyo ndugu, haya yote ambaye tumesemezana, tumezungumza siku ya leo, ni vyema tujue jinsi tutaregea kwa Mwenyezi Mungu kama tuko sawa sawa. Tusiwe miongoni mwa kuregea kwa Mwenyezi Mungu tukiwa tumejitwika mizigo mgongoni ambayo tunajua kwa kwamba ni mizigo na hatutaki kuepukana nayo. Na ukiwa na wanawake wawili watatu, na ukiona kama roho yako inapenda upande moja, ndugu mpenzi, ninakuhakikishia ni vyema ukapatia wale wanawake talaka, wakapata wanaume wengine, wakaoleka, wakaishi vyema, kuliko waishi kwako ni kama hasa wanaishi gerezani. Hauwahudumii, haununui chakula, hauwatunzi, hauwanunulii mavazi. Pia watoto vile vile hauwasomeshi, hata kama huwasomeshi, hauwajibiki, hauwavaishi, kwa sababu umeegemea upande wa mwanamke mdogo, kwa sababu huyo ndio nampenda. Unasomesha watoto wadogo, wanakula, wanakunywa, wanaoga, wanalala vizuri, lakini unakuta hawa wanawake walioko wawili watatu, ama hawa wanawake wawili, ama huyu mwanamke mmoja, umemtenga yeye na familia yake. Haujui wanasoma aje, haujui wanakula aje, haujui wanaoga aje, wanalala aje. Kama we mzazi, hata kununua kalamu peke yake ya shilingi 10 hauwezi ukaajibika, kwa maana umechukua uovu ya mama zao, umetwika watoto wako uliowazaa kama wewe mzazi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na huo huo ndio msiba, na huo huo ndio utaamuka siku ya kiyama kama we mzazi umelemaa upande moja. Watoto wako wanahangaika, ni watoto wako hadi mpaka wanafikia kiwango ya kuiba, kwa sababu wewe mzazi unampenda sana mwanamke huyu mdogo kuliko kizazi chako kilichotoka mgongoni mwako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watoto wako hawasomi, watoto wako hawapati elimu. Ndipo nakuta watoto wengi kwa mastreet machokora, sio kwa mapenzi yao, mbali sisi wanaume tumekataa kuwajibika. Na ukiona kama mama ya yule mtoto hakuheshimu, ni vyema ukampe talaka kuliko aishi kwako ni kama hasa anaishi gerezani. Kwako sio gerezani, muachilie, mfungulie. Huenda ukawa wewe hukukuwa bahati yake. Anaweza akapata mwanaume ambaye anaweza akamstiri na kumuhifadhi kama chombo bora kwake.
Kuna wanawake wengi ambao wako kwa ndoa lakini ni sawasawa wanaishi nje ya ndoa. Wako kwa ndoa lakini wanakaa ni kama saa wako gerezani. Hawayuko free kwa ndoa zao kwa sababu ya matendo machafu enyi wanaume mnaowatendea wanawake. Watoto wako wanahangaika kwa ma street kama machokora. Wewe mzazi uko kule unajiburudisha na wanawake ama na mwanamke yako, unasahau watoto wa mwanamke mwingine kwa sababu ya upendo. Unampenda sana huyu mwanamke mdogo, yule mwanamke mkubwa hakuheshimu. Kwa hivyo unabeba msiba, unabeba tabia za mwanamke yule mkubwa, unaibeba kuwa ni chanzo cha wewe mwanaume kutesa familia yako. Kwa sababu ya kukosa fikira. Hawa watoto wakiwa kwa hakika watakuchukia kama wewe mzazi, hawatakupenda kamwe. Na hao watoto wakikupenda, wallahi hawa watoto watakuwa tu wamefunikwa na neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya uovu, mtoto anakudharau, anakuchukia kama wewe mzazi kwa ajili ya matendo yako machafu unayoyafanyia, matendo machafu unayoyafanyia wale watoto wako. Wa mke mkubwa umeweka ubaguzi, au hata iwe ni wa mke mdogo. Na huwa sana sana hizi shida zote zinakuja kivipi kwa familia yako? Kwa sababu mwanamume unapokuwa na mwanamke mmoja, kama unaweza kuwa na mwanamke mmoja akuroge wewe mwanaume uweze kukosa kufanya umalaya, kutangatanga. Je, ukiwa na wanawake wawili? Ina maana ukiwa na wanawake wawili, kati ya hawa wanawake wawili wataanza kurogana, lazima kila mmoja anatafuta ushindi wa kujishindia mwanaume huyu abaki kwake. Na kati ya hao wachezaji au wapiganaji wawili watakaoumia ni kizazi chako ulichokizaa wewe kutoka kiunoni mwako au kutoka mgongoni mwako. Mbona sasa basi usikae chini kama wewe mwanaume ukajiridhishe, ukawache tamaa, ukawache zinaa, ukawajibikie mke wako, ukamrekebishe tabia, ukavumilia, ukalee watoto wako. Na kama itakuwa ni vigumu, yule mwanamke mpatie talaka ili uweze kuoa sasa mwanamke mwingine. Itakuwa ni bora zaidi kuliko kubeba msiba. Na yule mwanamke pia ukimpa talaka ukaoa mwingine akakosa kulea kizazi chako, mbona usikae ukavumilie, ukalee familia yako kwa hisani, ukalee hawa watoto wa tumbo mbili kwa umoja, uwalee kwa umoja. Kwa hivyo utakuta unapanda mbegu mbaya kwa familia yako, na wanawake unaowaleta zaidi ya wawili, kati ya hao wawili, hata wewe useme wewe ni Msomali, hawa wanawake wote wamesoma elimu, wako na dini, wallahi wa billahi watakutembelea kama wewe mwanaume. Hawa wanawake wataanza hata kuharibu mali ulio nayo, ukabadilika ukuwe fukara milele daima, kwa sababu mmoja wao kati ya hao wanawake wawili, mmoja ataenda kwa waganga, ataenda kwa wachawi, ataleta majini kwa boma akitafuta ushindi, na hayo majini yatanyonya ile mali ulio nayo ambaye Mwenyezi Mungu alikuruzuku. Utafirizika na utabakia kuwa maskini daima. Hayo yote, hizo zote ni changamoto za ndoa. Kwa hivyo jifunze jambo hili. Kama wewe ni kuoa mwanaume, oa mwanamke, ukijua kwa kwamba utakuwa na uwezo wa kuwajibikia wale watoto, utakuwa na uwezo wa kuwajibikia mke wako ama wake zako kisawasawa. Kama huku utawajibika kama watoto wako wawili kwa wawili, Juu pia we mwenyewe ukijiongezea utakuwa ni watatu basi. Huyu ukinunua unga kilo 1, huyu mwingine nunua kilo 1 na kota juu. Juu pia wewe utakula kule. Ama basi fanya hivyo. Kozi jua vile utabadilisha familia yako na kuipa malezi bora. Watoto wetu, familia zetu, watoto wetu waache kuwa machokora kwa sababu ya kujitwika mizigo tusiyoiweza. Tunaoa wanawake kwa sababu ya tamaa. Tunaoa wanawake ati kwa sababu ya matatizo. Kuoa mwanamke mwingine, kuongezea kwa mwingine, sio suluhu ya kusuluhisha matatizo. Bali kuoa mwanamke, oa mwanamke wa pili ama oe mwanamke kulingana na maandiko jinsi yanavyosema. Oeni wawili watatu ikiwa kama unajiweza. Kama utajiweza vipi? Huyu utampea siku moja kwake na huyu mwingine naye pia moja kwake. Haya, huyu kako na watoto wawili kwa watatu, huyu unga kilo 1, huyu kilo 1.5. Wa watoto wawili watatu unampatia kilo 1.5, wa watoto wawili unampatia kilo 1. Ukinunua vazi, huyu mnunulie vazi la shilingi, hata kama hayafanani, huyu mnunulie vazi la shilingi 500 na huyu naye mnunulie vazi la shilingi 500. Kama ni viatu, hata kama utanunua tofauti, mnunulie kiatu ya 100 na huyu mwingine mnunulie kiatu ya 100. Ili hata mwenzake wanapokutana wakijiona akitembelea pamoja, shika hawa wanawake wako wote mikono. Unapokuwa na safari, shika mwingine saidi, mwingine saidi. Na wakiwa watatu, mwingine mweke mbele, mwingine nyuma, kama ni wanne, mwingine kando hii na mwingine saidi. Kama ni kuambatana, muambatane safari yenu. Kama wewe mwanaume wakusindikishe, pia wajione kuwa wewe ni bora kwao, una manufaa. Na pia kwa hawa watoto itakuwa ni funzo kwao. Kama wewe mzazi, kuna jambo watajifunza. Na pia kesho hii hata pia wakipata wanawake zaidi ya wawili watatu, wataweza kuwa maintain kulingana na jinsi ya malezi ambayo wewe mzazi unavyolea hawa watoto wa tumbo nne na wanawake wako wa nne. Hayo ndiyo yangu ya siku ya leo. Nimeyasema. Wenye kukereka mtakereka, wenye kuudhika mtaudhika, lakini huo ndio usia wangu kwenyu. Nashukuru kwa kunisikiza. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.